Tunaposema ikhlas katika suala la funga, maana yake ni kwamba anatakiwa mfungaji akusudie kwa saumu yake kupata thawabu za Allah na kupata radhi zake na kuipata nyumba ya akhira kwa sababu ya funga yake. Na katu lisiwe lengo la mfungaji, yasiyo makusudio ya mwenye kufunga ni chochote katika dunia. Asikusudie mfungaji katika ibada yake ya saumu jambo lolote la kidunia. Asikusudie kusikika kwa watu kwamba ni mfungaji mzuri sana, wala asikusudie kutajwa, wala asikusudie lolote katika malengo ya kilimwengu, bali ajielekeze kwa nia yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa saumu anayofunga. Na kwa hakika funga yako ikipambika na hili, utapata ujira uliokusudiwa na saumu. Bali zile faida za funga ambazo Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza baadhi yake utazipata kwa ikhlasi yako. Fa fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia yoyote atakayefunga Ramadhani kwa imani kabisa, imanan ay bi an yukhlisa fihi lillah, akiwa anatakasa kabisa kwa hiyo funga yake kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akawa anatarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa funga hiyo, kwamba hakuna mwingine atakayemlipa, si bosi wala meneja wala nani. Ujira wa funga yangu hii na utaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema faida ya hili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Na madhambi hapa yametajwa kwa ujumla wake, na baadhi ya ahlul ilm wanaeleza wazi kabisa yanaingia madhambi ambayo ni kabair na as-saghair kwa ikhlasi anayokuwa nayo mtu katika saumu ya Ramadhani. Na ndiyo maana mwezi huu ukaitwa ni mwezi wa maghfira. Maghfira huachiwa.